Enjoy kukutomba hata kushinda mke wangu.
Usinishike wewe, kai.
Napendanga ukimon na unanishika makende ukisema baby hada. Akamwambia ati I love you Stacy. Ndio bibi yako akamwambia ati haki, wacha nitakupigia huyu jamaa niko na yeye ananipeleka swimo na atanishuku nikichat chat na wewe please.
Acha kunisumbua.
I love you too baby. Ndio simu yako.
Toka. Shika simu yako. Hatuongei na wewe kitu yote. Nani huyo anaitwa babake?
Pastor ni nani?
Nani umesave babake?
Ameniharibia ndoa. Nilidhani nimepata bibi, kumbe nilikuwa naishi na malaya na sijui. Lakini kwa ile uchungu niko nayo, nataka kujua huyo pastor ni nani na huyo mwanamke. Kama mtaenda, kama mnaongea na yeye, mwambie kwangu asijaribu kukanyaga. Akikuja achukue manguo zake zote, kila kitu chake. Bro, nimepitia mengi sana. Udemu kwao walikuwa maskini, nimejaribu kuwainua masista zake, mimi ndo nimewashughulikia kwa shule, wazazi wake mimi ndo nimewajengea.
What's up? What's up, everybody? This is Director Pascal 254. What I do say, if you have not subscribed to my channel, make sure you subscribe, you like, and you share the video so as it may reach so many people as possible. Besides me, niko na Mike, the husband to Stacy. Nimekuwa nao kwa street na mzozogo ikakuwa. So Mike amenipigia simu anataka kuniona, so I don't know sababu amenipigia simu, though nilichukua namba yake, but pia amenipigia simu. So nataka nisikie Mike amenipigia simu kwa nini. Mike, karibu sana kwa show yangu. And two, I want to apologize for what just happened pale kwa street. So maybe ndio mimi niko hapa nisikie mbona ulinipigia simu ukaniambia unataka kuniona. Karibu.
Asante. Bro, nimekupigia simu kwa sababu niko na mauchungu sana. Nadai kujua huyu pastor ni nani. Ameniharibia ndoa. Nilidhani nimepata bibi, kumbe nilikuwa naishi na malaya na sijui. Lakini kwa ile uchungu niko nayo, nataka kujua huyo pastor ni nani na huyo mwanamke. Kama mtaenda, kama mnaongea na yeye, mwambie kwangu asijaribu kukanyaga. Akikuja achukue manguo zake zote, kila kitu chake. Bro, nimepitia mengi sana. Udemu kwao walikuwa maskini, nimejaribu kuwainua masista zake, mimi ndo nimewashughulikia kwa shule, wazazi wake mimi ndo nimewajengea. Sikuamini kama huyu mwanamke anaweza nifanyia hivyo. Huyu mwanamke maisha tulianza naye ilikuwa ya chini. Mungu amenisaidia, nimepata kazi, nimesaidia kila mtu kwao. Juzi hata tulikuwa na baba yake akiniambia nisaidie sister yake mdogo hela ya kwenda shule. Sasa maswali mimi nimekuwa nikijiuliza, nimefanya kazi ya kupaka punda rangi, lakini huyu mwanamke huyo huyo asithubutu kukanyaga kwangu kwa sababu niko na mauchungu.
Nikuulize Mike, nikuulizaje? Huyu mwanamke umekaa naye one year, na kwani haukuwa umegundua kuwa maybe ako na uhusiano na pasta?
Nilikuwa na shukushuku kwa sababu simu ilikuwa inapigwa, mara anatoka nje anaenda kuongea huku, akirudi Nikimuuliza mbona uongei simu hapo karibu, ananiambia ni mambo na mamake wanaongea. Mi nashindwa hii ni siri gani wanaongea na mama yake hajai niambia. Yeah. Kitu ingine nimeshuku huyu mwanamke natoka kazi kama nimechelewa. Hata tu ana watch TV. Bado hajatengeneza chakula ya mimi nakula. Inabidi mimi nioge tena niende kutengeneza chakula tukule wote.
Hiyo unapika saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Mimi nashindwa kati ya sisi wawili nani ameoa mwingine.
Na unajua pia Mike, unajua pia mwanamke ni ile tu niseme venye ina depend njia gani umemweka. Maybe unajua ukuwa umemruhusu wakati mlikuwa mnaanza uhusiano, maybe ulikuwa wewe ndio ulikuwa umemkubalia anaweza kaa watch, pengine wewe ukimfanyia hizi mambo za sijui maybe kuosha sufuria, hizi kazi ndogo ndogo za nyumba.
Hii mambo iligeuka baada ya miezi 3 kwa ndoa. Mimi nikasema maybe ni kawaida, acha ni assume tu nione kama nitaona change. Sasa hadi kwa leo venye umetupata, huyu mwanamke siwezi muamini tena, hata tukijaribu kurudiana kwa hiyo ndoa, sioni kama nita make na huyu mwanamke.
Lakini unajua bro, pia tunasemanga maybe huenda unajua pia wanaume nini, wanadamu we were born to make errors, unaona? So maybe pengine anaweza taka kuchange ama kubadilika, unaweza mpatia nafasi nyingine ama.
Sioni, kwa sababu ameniuza. Sioni hata. Imagine pastor mwenye alishikanisha hii harusi.
Mmefanya harusi?
Tulifanya harusi. Huyo pastor ndiye alishikanisha harusi yetu. Bado ndo wanacheat na yeye.
Na wewe ukuwa unajua wakati wanaenda kupatana?
Mimi sikujua kama waliwahi patana. Hiyo ndo kitu nimestukia mara yangu ya kwanza leo. Imeniuma.
Lakini brother, pia unajua pia zingine pia unasemanga ni life. Unaona, at least pengine zingine zinakufunza, unaelewa situation venye vitu zina run, eh? So okay, umesema huyu dem like kuna majukumu zenye ulikuwa umechukua pale kwao wakati ulikuwa unahudumia watu wa kwao, maybe hizi mambo ilikuwa mlikuwa mshaoana, mlikuwa mshachukuana?
Sasa nilikuwa hiyo siku tulipopatana nilikuelezea ya kwamba tulipatana kwa supermarket. Baadaye tukaendelea kucommunicate kama miezi 2 tukidate. Baada ya hapo tukapanga harusi.
Na harusi mlipangaje haraka?
Sasa pia mimi nilikuwa na ile harakati ya kupata mpenzi.
Okay, mke. Okay.
Sasa kufikia hapo si lazima ujuane na watu wa kwao. Mi kufika kwao nikaona hawa watu ni kama hawajiwezi, lakini msichana nishampenda. Yeah.
Hiyo time ulikuwa unafanya kazi gani yenye ulikuwa unapata hiyo mapato yenye ilikuwa inafanya una sustain hadi familia yako?
Nilikuwa nafanya event za government.
Okay.
Yeah. Ndo nilikuwa na deal nazo.
Na sasa okay, wacha niulize huu pastor mwenye huu mtumishi ama wacha nimwite pastor, eh? Pastor huyu mwenye anacheat na mke wako ni wa kanisa yako? Hiyo kanisa moja mnaomba naye kwa kanisa moja hiyo?
Hiyo kanisa hiyo time nilikuwa naishi karibu na town ya karibu kwao. Yeah, ndo tulikuwa tunashiriki hiyo kanisa. Sasa baada tulikuwa tumemove, nilipigwa transfer. Ndo sasa huyo pastor tuliachana kidogo, hatukuwa tunaonana. Yeah.
Sasa si, Bro, hii mambo yenyu imekuwa ngumu kwa sababu mtumishi wa Mungu ambaye amewaunganisha pale kwa madhabahu tena kuja kinyume na kulala na bibi yako. Na wewe hata okay, mkienda hata pale kanisani au kuwa unaona reaction yoyote ama maybe kushuku pastor, vitu kama hizo?
Sasa unajua watu hujui kama walikuwa relationship, hata wakifanyia na design, yani tuseme tu wakifanyiana saini yote huwezi jua. Huwezi jua venye wamepanga. Hii. Juu wewe mtu umepata umemwamini. Mmefanya harusi, hauna ile wa hakika kama wanajuana na pastor. Yeah.
Na bro, ulitoa mahari kwa kina huyu msichana?
Nimekwambia mimi kila kitu kwao ndo nimesimamia. Mimi nilitoa mahari. Nimekwambia nisaidia hadi sister zake. Hadi kuna mwingine nimekuelezea juzi juzi tu babake ameniambia amekosa karo ya shule, mimi ndo ninashughulika. Yeah.
Na sasa wewe upande wako wewe sasa kama Mike umeamuaje?
Hiyo ndoa iishie hapo. Hiyo mwanamke aende na mimi niende zangu. Lakini mambo ya kurudiana hiyo nimesahau.
Lakini upande nyingine pia unakumbuka kuwa mmekaa miaka moja, haita kuumiza roho?
Haiwezi niumiza roho kulingana na mahali yangu. Yeah.
Unajua pia okay, nikiuliza Mike,
Yeah.
huu mwanamke ulifanya naye harusi, ukampeleka pale nyumbani, mabeshte walihudhuria harusi yako nini, unaona?
Yeah.
Watakuchukulia vipi wakisikia kuwa umeamua kuachana na mke wako na kumtoa kwa maisha yako kabisa?
Mimi hakuna beste yangu ama rafiki yangu yoyote anaweza nilaumu. Yeah. Hakuna mtu yeyote. Mimi sina makosa kwa sababu yeye ndo nimepata akinidanganya. Yeah. Niulize hata kama wewe umepata msichana na kudanganya. Mnaendelea na yeye uhusiano ama mnaachana?
Sasa unajua hapo mimi siwezi kujibu manake bado mimi tunaitanga bachelor syndrome.
Sasa hizo ndo hata wewe hiyo time ukienda kuoa upate mke wako anakudanganya. Ni hivyo, mnaachana tu kiroho safi. Kila mtu anashughulika na maisha yake.
Lakini si kuna
Lakini hivyo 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 ndo mimi nimeamua nikue. Kila mtu afanye vitu safi.
Lakini si kuna kitu tunaitanga another chance. Maybe huenda anaweza badilika, change tabia.
Wewe sitafuna mua tena, pia mimi nitafuna.
Siwezi tafuna mimi alafu tena utafune.
Hapana.
Na maybe okay, ni sawa.
Siwezi.
Sitaki uone like najaribu kurudi upande wake. So Mike, sasa umeamua kuachana nani? Aitwa nani? Stacy kabisa hivyo. Ashughulike maisha yake na ushughulike maisha yako.
Ndoa yangu mimi na yeye imeisha. Na kama nitapata mtu wa kwao nitamwambia akuja aondoe vitu zake apeleke.
Mbona sikujie yeye peke yake ndio ikuwe njia ya heshima?
Sitaamini kama mimi ndo nimemuona kwa macho yangu mbele.
Haudai kumuona kwa macho yako.
Sitani kama nitataka kumuona. Huyo mwanamke aende akienda. Tuachane tu kiroho safi. Yeah. Kwa sababu yeye nimemkuta na makosa. Makosa si yangu, ni yake. Ikuwe tu kitu rahisi. Vile nimeumia kwa roho, siamini kama ni mimi. Huyu amenifunja. Yeye amenifunja kila mahali.
We.